And gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about uongozi wa lebo ya KingsMusicrecords inayomilikiwa na mtu mzima Alikiba bana kutangaza official kwamba weekend ya wiki wana jambo lao kubwa ambalo ni special kwa washabiki ambaye wamekuwa wakiwa support since day one bana, kupitia official page yao ya Instagram bana ametangaza official kwamba weekend ya wiki watakuwa na jambo kubwa ambalo ni special kwa ajili ya washabiki ambaye umekuwa ukiwa support since day one. Lakini pia kutokea pale kwenye record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Star Diamondplatnumz all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, ni kwamba msanii Diamondplatnumz anaendelea kuweka rekodi bana juu ya ngoma ya Wa alomshirikisha mtu mzima KoffieOlomide all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Kama utakumbuka tu ngoma ya Wa ya msanii Diamondplatnumz featuring KoffieOlomide iliachiwa mwishoni mwa mwezi wa 11 mwaka jana, nikimaanisha 2020, na mpaka this time ninavyokusanua ngoma hiyo imefikisha miezi miwili huku ikiwa ina watazamaji zaidi ya milioni 40 pale katika mtandao wa YouTube kwenye official account ya YouTube ya msanii Diamondplatnumz. Sasa tukianzana na KingsMusicrecords, kama nilivyokuambia before ya kwamba wao wametangaza official kwamba wana kitu kikubwa ambacho ni special kwa ajili ya washabiki ambaye umekuwa ukiwasupport kwa namna moja ama nyingine. Hasa kupitia official page yao ya Instagram bana waliposti video clip ambayo unaiona right now kwenye screen yako. Moja video clip ambayo inamuonesha meneja wa msanii Alikiba anayefahamika kwa jina la Aidan Charlie, lakini pia kuna producer Yogo on the beat kama unavyoona wena kwenye screen yako, lakini pia yupo mtu mzima Kenny Guitar, yupo Ezekiel Noel, lakini pia alikuwepo Jant Is bana. Hao ndo watu ambao wapo kwenye video clip ambao unaiona right now wakiwa studio wakiandaa kitu. Na baada ya hapo KingsMusicrecords bana waliambatanisha na ujumbe unaosomeka kama hivi: this weekend something special is coming to bless you, your eyes and your ear. Akamtagi producer Yogo on the beat, akamtagi Kenny Guitar, akamtagi Ezekiel Noel, akamtagi Jant Is bana. Bila shaka wale mashabiki wote wa KingsMusicrecords bana, kaeni mkao wa kula, kwa sababu uongozi wa lebo hiyo wameweka wazi ya kwamba weekend ya wiki hii, wakimaanisha this weekend something special is coming to bless your eyes and your ears, wakimaanisha weekend ya wiki hii kuna kitu ambacho ni special kwa ajili ya kukubariki wewe, macho yako pamoja na masikio yako. Lakini pia nikakwambia wakaja wakamtagi producer Yogo on the beat ambaye anahusika katika production ya ngoma ambayo huenda itatoka ndani ya wiki hii, ambapo ametuambia itakuwa weekend. Lakini pia wakaja wakamtagi Kenny Guitar, lakini pia wakamtagi huyu Ezekiel Noel, wakamtagi Giant. So kama wakula kusubiria kitu ambacho ni special kwa ajili ya macho yako pamoja na masikio yako kutokea pale KingsMusicrecords. Lakini pia tujafahamu ya kwamba ni ngoma whether ya msanii K2ga ama msanii Tommy Flavour Young King au Scorpion, au ni ngoma ya mtu mzima Official Abdukiba, au ni ngoma ya mtu mzima Alikiba. Cha kufanya tu endelea kutembelea official page yao ya Instagram kwa update mbalimbali, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel zao wasanii wote ambao wanapatikana pale KingsMusicrecords, lakini pia kuwafuatilia katika akaunti zao za social network ili tufahamu tu ni kitu gani ambacho wanakuja nacho weekend ya wiki hii. Lakini Pia tukirudi kule usafini, kama nilivyokuambia before, ni kwamba Diamond Platnumz siku ya leo ameweka rekodi ya kufikisha views milioni 40 ndani ya miezi miwili tu bana, kupitia ngoma ya Wa alomshirikisha mtu mzima Koffi Olomide all the way kutoka huko nchini DRC Congo. Bana, kwa wale ambao mnakumbuka ni kwamba ngoma hii ya Wa ya msanii Diamond Platnumz ilifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8. So kwa huku East Africa Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kupiga views wengi ndani ya masaa 8, na hii rekodi mpaka this time bado inashikiliwa na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ngoma hii ikiwa na masaa 13 ikaweka rekodi tena kufikisha watazamaji milioni 2 pale katika mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya msanii Diamond Platnumz. Na mpaka this time ninavyokusanua, day to day chupa hili linazidi kufanya maajabu mengi. Ukienda kule katika mtandao wa Boomplay, chupa hili tayari lina wasikilizaji wengi sana. Ukienda kule Audiomack, mzigo huu tayari una wasikilizaji wengi sana. So pongezi ziende kwake msanii Diamond Platnumz kwa kufikisha total stream zaidi ya milioni 40 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia Kings, kaeni mkawakula kama nilivyokuambia, kusubiria kitu kikubwa ambacho kitaenda kuyabariki macho yako pamoja na masikio yako, kwa sababu hili ni tamko ambalo limetolewa na official page ya KingsMusicrecords. Unatazamo gani kuhusiana na ujio wa kazi mpya weekend ya wiki hii kutokea pale kwenye record label ya KingsMusicrecords? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusu maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma ya Wa ya msanii Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide all the way kutokea huko nchini DRC Congo? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Cha muhimu tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili tu uwe wa kwanza kupata zile update ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.